Amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, wajumbe mbalimbali na waalikwa, niseme kama inavyosemwa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wetu leo hapa Arusha ukijulisha jambo, unajulisha juu ya uzuri na upekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara kadhaa nikisafiri safari mbalimbali nje ya nchi, huwa ninaulizwa kuhusiana na Tanzania. Kuna swali niliwahi kuulizwa na nikajibu jawabu ambalo limewashangaza walioniuliza. Niliambiwa ya kuwa Tanzania ni nchi inayopatikana ndani ya Afrika, na Afrika inafahamika kwa kilimo. Tanzania huwa mnalima nini na nini, mazao ya aina gani? Nikajibu jawabu la ajabu, nikasema tunalima vilimo mbalimbali vinavyolimwa ulimwenguni kama kawaida, lakini katika vilimo vyetu tuna mbegu za aina yake duniani kote. Mbegu hizo hazipatikani ila Tanzania. Nikisema hivyo, walioniuliza wanastuka, wanataka kujua ni mbegu gani. Jawabu langu ni mbegu ya amani, haki, upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, naweza nikaichallenge dunia nzima nikasema hakuna kitu kama hichi isipokuwa Tanzania. Organization kama hii, umoja kama huu, viongozi wa dini mbalimbali na wa mila na hata wengine wasiokuwa na dini, kwa ridhaa yetu tumeamua kuungana kwa ajili ya kuendelea kupanda mbegu tamu nzuri kweli kweli ya amani, upendo na umoja na mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naingia, kuna waandishi wa habari waliniuliza swali la kiuchokozi nami niliwajibu. Naomba niliseme hapa. Waliniuliza, wameniambia kuna baadhi ya watu wanadai ya kuwa umoja huu ni umoja wa dini mseto. Nikawajibu nikawaambia hapana. Kila mtu ana dini yake, ana imani yake na ana mfumo wake wa kuabudu. Hatujaungana katika masala mazima ya kuabudu wala imani, bali tumeungana kwa ajili ya kuvumiliana, kuridhiana na kueneza upendo baina yetu, na hili liko Tanzania peke yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, aliyepewa mambo matatu huyo kapewa dunia yote na vilivyomo ndani yake. Jambo la kwanza amani, jambo la pili afya njema, na jambo la tatu chakula cha siku. Niliwahi kusema 2014 nilipokwenda Rwanda, nikapata bahati ya kutembelea lile jumba la maonesho ya mauaji ya kimbari. Nikatoa hutuba mbili mfululizo juu ya msikiti ambao unausimamia.
na kuiambia serikali ya awamu ya nne, serikali zote zilale bukheri kabisa, msiwe na wasiwasi na sisi viongozi wa dini. Hatuwezi kuwa sababu ya kuharibu amani ya nchi hii, ila wasiwasi upo kwenu nyinyi wanasiasa. Ukimwona mtu yoyote anachukizwa na utulivu na amani, upendo na mshikamano wa kitaifa, huyo ana roho ya kisokorokwinyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa kimemo, nina dakika 2. Naomba nihitimishe kwa mambo makuu mawili. Wenye kisokorokwinyo wangapi humu ndani? Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Arusha alisema tutaendelea kuhubiri amani na kushirikiana na viongozi, hata kama viongozi hamjawa nyinyi wakawa wengine, bado sisi tutaendelea kushirikiana nao na kuhubiri amani katika nchi hii. Maana wako wachache wenye visokorokwinyo wanaamini ya kuwa umoja na amani na mahubiri haya tunayoyahubiri ni kwa ajili yenu nyinyi. Kumbe wamesahau ni kwa ajili yetu sisi sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalize. Ikikupendeza, JMAT mwaka huu ipeleke Rwanda tukajionee tena mafuvu ya wanadamu wenzetu. Mimi nimekwenda, nimeshuhudia fuvu mbalimbali na serikali ya Rwanda imefanya kusudi kuhifadhi yale mafuvu ili wenye Rwanda wajifunze na wamejifunza. Sisi wa Tanzania kuna haja baadhi yetu katembelee jumba lile ili tujue thamani ya amani. Mwisho, mwenyekiti wetu Dr. Alhadi Musa Salum. Asante. Asante. Mwenyekiti wetu, ikikupendeza mwaka huu tuandalie mkutano mkubwa kabisa pale Dar es Salaam, jiji la gharama. Haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Tuandalie mkutano mkubwa, tuwaite viongozi wote wa kisiasa, tuwapige spana. Walio Waislamu watalainika na kupata hofu ya Mungu kupitia aya za Qur'ani. Walio Wakristo watalainika na kupata hofu ya Mungu kupitia mistari ya Biblia. Na ambaye hatohudhuria huyo ana kisokorokwinyo. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimpongeze mwenyekiti wetu Dr. Alhadi Musa Salum. Huyu ni mwamba, na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam miamba wako wengi, lakini miamba wa miambani yuko yeye na mimi. Asanteni kwa kunisikiliza.